Unajua, nimeona juzi ati hii watu ya upinzani sasa wameanza kupiga kelele. Wacha niwaambie maneno bado hamjaona kitu kwa hiyo mtu. Ile maneno huyo mzee ataongea. Unajua Wamunyoro, hata ushikanishe shetani na ibilisi hawezi kufikia yeye kwa uongo bado. Ile maneno inatoka kwa ulimi yake na kasumba ile ako naye, hawa opposition watajua kwa nini tulifukuza yeye. Na bado hamjaona maneno, mtaona maneno ya kimataifa. Ndiyo kelele kidogo kidogo mnapiga piga, ndio mtajua kwa nini katika bunge la taifa 90% ya wabunge walipima na wakaangalia wakasema huyu mwizi aende akae nyumbani na bibi yake, hawezi kukaa katika ofisi kubwa. Wacha hiyo maneno saa hii anakaa hapo na kusanya kusanya watu kidogo kidogo kusema oh, fitina sijui na nini na nini. Ashindwe asishindwe? Wako na nafasi Kakamega hii? Si rais ashikanishe Kenya, ajenge kila pahali ifanyike. Kazi ya Ruto inaonekana haionekani? Si inaonekana? Kwa hivyo mimi naomba nyinyi kama ndugu zetu, marafiki, tutembee pamoja, tuwe marafiki, tuwaangalie, mtuangalie kwa haka kamoja ka mwisho. Hiyo ingine si mumesikia kina wangu wakisema. Na unajua Shinali huyu amesema kitu ya maana. Hakuna uchaguzi kutoka 1992 hakuja kuwa na Mluhya amesimama. Hata hii ya 2022 si Wajakoya alikuwa. Kwa hivyo kila uchaguzi usijidanganye hapa ati kusema ati ukiwa Mluhya umesimama unafikiria kuna rekodi umevunja. Hakuna rekodi umevunja. Ya muhimu ni ukisimama utapata, ama namna gani? Ama mnataka tu mtu ya kusimama isemekane amesimama, mfanyiwe ile sarakasi ya zamani ya kusema mimi nasimama, mtu anapata wabunge watatu wanne, basi anaenda Nairobi anakata deal, wanakula na bibi yake na watoto. Hiyo ndio siasa mnataka? Si mnataka mkishika shindo mnashika vizuri, maendeleo inatiririka hapa vizuri. Jamanini, tuwe marafiki, tujenge urafiki, mkae na sisi vizuri, muone sisi tukirudisha mkono na tukisema ndugu zetu pia hawa wanafaa tuendelee Kenya pamoja. Ni vizuri si vizuri? Nimesema mzuri ama nimesema mbaya? Nimesema vizuri. Kwa hivyo mimi nawaeleza kwamba ile sauti ambayo mimi nasikia kutoka hapa mkoa ya Magharibi ya kusema tunataka mtu Bwana Waingo pia yeye awe rais, mkae na marafiki kama sisi. Sisi tunatafuta hii moja ya mwisho, na baada ya hii ya 2027 haki ya nani mpaka mwana wa Ingo pia atangazwe. Lakini hii kitu ambia viongozi wenu wengine, hii kitu inawindwa polepole, ni kama mnyama ambaye ako kwa msituni. Nyinyi mliwahi kuwinda? Mliwahi kuwinda? Na mbona viongozi wenu wengine wajui kuwinda? Wanaenda wanakoroga hapa, wamekoroga pale. Mtu anachaguliwa kwa UDA, baada ya miezi 3 amevuruga, ameenda kwingine. Mwingine ako kwa ODM, amekoroga huko, amefukuzwa. Sasa ako kwa kibarua, wanasema tunalinda Uhuru Kenyatta. Mtu ambaye ameenda retire, ati atakusaidia? Atakusaidia wapi? Kama hakuweza kusaidia mtu wakati alikuwa amekalia kwa kiti kama president, atakusaidia saa hii akiwa nyumbani? Watu watumie akili pia, waache kudanganya wananchi kidogo kidogo. Ati unasema Uhuru anaweza kunisaidia, anadanganya hao saa hii, anapatia hao TV yake na pesa kidogo, anasema zungukeni pale, mtembee tembee, tuone kama Kenya inawezekana. Niwaambie siri ya Kenya ambayo mnafaa mjue. Kama Mwai Kibaki, si mnakumbuka Kibaki? Yule alikuwa amezeeka, saa ingine analala kwa mkutano. Watu walijaribu kufuruta hii kitu kutoka kwake term ya kwanza, tulitoboa. Hata sisi tulikuwa hapo kwa ODM, tuling'ang'ana. Sasa kama kunyang'anya Kibaki ilikuwa ngumu, na Ruto sasa huyu boyo boja halali, afungi macho, wataweza kweli? Si ni ndoto ya mchana? Itawezekana kweli? Ya tatu.